إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن محمدا بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Naomba kidogo kujitambulisha. Mimi naitwa Al-Khidri Yusuf Seve, ni mkaaji wa sheria hii na ni kijana wa msikiti huu kwa kipindi kikubwa. Msikiti huu nimekuwa kijana wa hapa hata kabla sijahamia mtaani hapa. Tokea miaka ya 98 tuko hapa. Tulikuwepo hapa na Mzee Salum, Sheikh Salum rahimahullah. Tulikuwepo hapa na Sheikh Saleh rahimahullah, hafidhahullah. Kwa hiyo Mzee Salum tumekuta kishaondoka. Mimi ni mwanafunzi, sio sheikh kama alivyotanguliza mzee. Uhakika wa mambo ni mwanafunzi. Ama kama mzee alikusudia shekhe wa umri mzima, pia yawezekana nikaonekana mtu mzima, lakini bado kijana, ni mdogo kiasi. Mimi ni mwanafunzi, nasoma Sudani, nimekuja likizo, na baada ya Ramadhani inshallah sitokuwepo, nitaondoka, narudi masomoni. Dakika zetu ni 30. Tutachokisoma insha Allah ni kitabu cha Arbaini Nawawi, ndio ambacho tutachokisoma. Ingawa muda huu ni mzito sana kwa kulinganisha na kitabu chenyewe. Muda ni mzito, ilikuwa bora muda wa alasiri, lakini waswaliji wa msikitini kwetu hapa walio wengi sio wakaaji wa eneo hili, wanakuja makazini. Kwa hiyo lazima tuzingatie pia muda wao wa kurudi kazini yani. Kwa hiyo inshallah tunaanza moja kwa moja na kitabu, lakini kabla ya kuingia ndani ya kitabu nimependelea kwanza tuelewe kitabu chenyewe ni kipi na kwa nini kiwe ni hicho kisiwe chengine. Kitabu hiki kinaitwa Arbaini Nawawi. Walio wengi bado hawakuelewa kwa nini kinaitwa Nawawi, na wengi hudhani kwamba labda kitabu kimeitwa Arbaini Nawawiya kwa kuwa tu yule aliyekitunga aitwa Nawawiya. Hapana, zipo sababu zilizopelekea kitabu kiitwe hivyo. Kwanza, aliyekitunga ni alim alama katika wanafunzi wa Imamu Shafii, na kama mnavyoelewa East Africa hapa madhehebu ya Imam Shafii ndio inatuchukua. Kitabu ni kizuri kuliko maelezo, ingawa ndani ya jamii bado umuhimu wa kitabu hiki haukuonekana. Kitabu hiki ndio tunachosoma university, alhamdulillah. Kwa hiyo huyu anaitwa Imamu Nawawi, kwa jina lake anaitwa Yahya bin Sharaf, na lakabu yake anaitwa Abu Zakaria. Hiyo ni kunia yake, na lakabu yake anaitwa Muhyuddin, ingawa jina la Muhyuddin alikuwa hapendelei kuitwa kwa sababu kwanza nilitaka tupate tu utangulizi kidogo kumuhusu Imamu Nawawi kabla ya kuingia ndani ya kitabu. Haidhuru hata kama dakika 30 zenyewe tutazichukua tu kumzungumzia, lakini ndio tutadumu hapa insha Allah taala kwa kipindi cha mwezi. Tukipata utangulizi huu, tukimjua Imamu Nawawi ni nani, huenda ikawa ni sababu ya watu kupanga muda, na huenda mkakubaliana na imamu Kwamba hapana, kitabu hiki bora pengine kazi tusamehe. Mtakuwa mnaharibu kazi, isisameheke, bali labda tuje tubadilishe muda kwa siku zijazo za baadaye. Hatujui kwa fursa ya Ramadhani hii au Ramadhani nyingine ijayo, aweza mtu mwingine ndio ambaye atashika usukani au ikawa ni mimi. Imamu Nawawi alibahatika kuwa ni miongoni mwa ulama ambao kwamba walikubalika duniani kote hadi leo hii. Utotoni kwake alikuwa si mtu wa mchezo mchezo. Yeye hata kabla ya kujua kusoma Qur'ani alikuwa ni vitabu anavyovienda kuvinyanyua ni Qur'ani au tafsiri ya Qur'ani, vitabu vya hadithi. Akaenda akaondoka miondoko hiyo. Alipofika umri wa miaka 17, na kabla ya miaka 17 wenziwe kijijini kwao kunaitwa Nawa, ni Mwarabu wa Damashq, kunaitwa Nawa. Walikuwa wakimzinga Imamu Nawawi, vijana wa umri wake hawakukubali Imamu Nawawi asishiriki nao michezo ya karate labda au mpira na keram na michezo mingine yoyote ile. Basi kila wakimfuata wanamkuta ameshika masahafu, wanastahi masahafu, wanasamehe, wanamsubiri akiachia msahafu tu wanaye. Kwa hiyo ilikuwa ikitokeza baadhi ya siku wanakumbana naye mtaani, wakimwona he, yule anatembea, wanamzingira moja kwa moja, msimpishe huyo, leo lazima boli, tunaenda naye Mnazi Mmoja sasa hivi apige naye boli. Alikuwa akilia ajitetea, anakosa wa kumtetea, wanamchukua. Lakini kufika hata Mnazi Mmoja, viwanja vya mpira, hata kama atapewa jezi avae, anajikuta hapana, nao wachoropoka, huyo anakimbia, anaondoka. Alipofika umri wa miaka 17, fursa ndio hii tunayo, ilikuwa ni mwezi Ramadhani. Kama mnavyojua mwezi Ramadhani, naamini sote leo hatukulala. Kama mlivyowaona jana watoto wa mtaani wamezunguka mtaa mzima wakinadi, umeandama umeandama, wenye kujua mwezi na wasioujua. Naamini leo watu hawakulala. Na Imamu Nawawi pia Ramadhani hiyo walikuwa hawakulala kwao. Amelala yeye na mzee wake ukumbini, akashtuka usiku wa manane, nyumba imeng'aa sana, ina mwanga, ina nuru kupindukia mipaka. Ni mtu wa karne ya 7, umeme haukugunduliwa bado. Akashtuka, haelewi kinachoendelea, umri wenyewe chini ya miaka 18. Akamwamsha mzee, baba baba, nyumba nyumba, baba baba, nyumba nyumba. Mzee akashtuka, nyumba ina nini? Mzee anatizama haoni kitu. Imam Nawawi anamweleza mwanga mkubwa sana, nuru kali. Baba mtu anasema sioni kitu. Walipokuwa wanashindana na mwanawe, nyumba nzima wakainuka, kuna nini? Naona nuru. Wote hawaoni nuru, yeye aona nuru. Ikawa ni kazi. Baba mtu alipotizama kalenda akakuta ni 27 Ramadhani. Fursa ndiyo hii unayo. Hivi nimeamua kuzungumza na wewe ili fursa usije ukaikosa. Leo tumo ndani ya Ramadhani, haikufikia pahala, bado tumo ndani ya 10. Ninachokuomba tallahi, ni ombi nalipeleka kwako. Kama mnavyoona tulipo sasa hivi, jamii tunahitaji dua. Muombaji wa dua hatotoka nje ya miji hii, ni sisi wenyewe. Fursa ndiyo hii, pahala ambapo dua haiponyoki. Lailatul Qadr tuitafute. Baba mtu alipoona tarehe kalenda ni 27 Ramadhani akaelewa kijana ameshaipata nini? Lailatul Qadr. Wakakaa kukacha, baada ya kucha wakaendelea, kila mmoja akaendelea na habari zake. Baba mtu baada ya muda akamtafutia kiduka, akamweka dukani, Imamu Nawawi rahimahullah yupo dukani huku awasubiria wateja, hana habari ya duka. Habari zake ni Qur'ani. Unakuja kuuliza biashara, viatu vile shilingi ngapi? Hayupo Imamu Nawawi. Kaogelea, kafungua msahafu. Watu wakamfuata baba mtu kwamba pahala pale si pake Yahya. Yahya pale si pake. Twaingia dukani, hana habari, yeye ni kiraa tu. Alivyoambiwa hivyo, akamuuliza yule mwenye kumwambia, hivyo ni kuchukue kwamba wewe ni kuhani? Akasema si kuhani. Kwa nini wazungumza hivyo? Akasema kila unapozungumza na mimi moyo wanienda kwa kasi. Akasema si kuhani, pengine Allah ndiye amenitamkisha maneno haya. Basi baba mtu akazingatia maneno, akampeleka chuoni. Alivyompeleka chuoni, Imamu Nawawi alikuwa ni tofauti na watu wengine. Imamu Nawawi amesoma akamaliza, akawa ni muhadithi mkubwa, akawa ni shekhe mkubwa, kasoma Bukhari, Muslim, vitabu vyote vya hadithi vyote kavikushanya Imamu Nawawi, na amesherehesha Sahihi Muslim. Ikafika siku moja Imamu Nawawi katika tembea tembea kwake ndani ya safari ya vitabu akakuta hadithi moja, ingawa yeye mwenyewe anasema hadithi kidogo ina doa, na wenziwe wasomi kama yeye nao wanasema hadithi kidogo ina doa, lakini siyo ya uongo, maana aliyeizungumza si mzushi, ina uongo, ina doa katika upokezi kidogo, kuna mtu msahaulifu ndio ameitia doa. Hadithi yenyewe inasemaje? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, yeyote atayehifadhisha mtu yeyote wa umma huu akamhifadhisha 40, kesho atafufuliwa kiamani akiwa katika kundi la maulama. Hapa ataihifadhisha, sio ataihifadhi. Ataihifadhisha kivipi? Kwa kushajiisha. Ataihifadhisha kivipi? Pengine kwa kusomesha, pengine kwa kuhifadhisha. Yeyote. Hapa nataka kukuibia siri, aliyoko nyumbani mwana, fursa ndio hii. Kama huna uwezo wa kumuhifadhisha ukamsomesha wewe, basi na umshajiishe. Utamshajiisha kivipi? Kama tunavyowaona wanavyowashajiisha wana kuwanunulia matoys. Mwambie mwanangu, dau, ukinijia kesho na hadithi mbili nitakununulia kitu kadhaa. Ngapi hizo jamani? Mbili. Umemwahidi viatu vya sikukuu, akija nazo umesikiliza, mpe tena nyingine tena, mwanangu tena nijie na tano Kariakoo, unaenda kupanda bembea. Hali kadhalika utajikuta mwana amekushanya ngapi? Amekushanya ngapi jamani? 40. Yaani mwisho kila unapompatia nini? Dau, utajikuta akakushanya ngapi? 40. Kesho unaenda kufufuliwa ndani ya kundi la nani? La maulama. Mitume wote wanamaliza kufufuliwa, wanakuja maulama na wewe umo. Imagine, hebu fikiria iwe ni wewe leo uje ufufuliwe ndani ya kundi la maulama baada ya rasuli panatoka, mitume wote wametoka, maulama wanachomoka na wewe umo. Tizama masafa yaliyoko baina yako na rasuli, umri. Hebu tizama kazi yako ulionayo, pengine taxi driver. Tizama kazi yako ulionayo, pengine mvuvi, lakini maskini jirani yako ashangaa wafufuliwa katika kundi la nani? La maulama. Imamu Nawawi aliposoma hadithi hii akajipinda, akazikushanya hadithi ngapi? 40. Na naomba kukuelezeni kwamba ukisikia 40 inasomeshwa pale, usije ukafikiria ni ya Nawawi, sababu 40 ni nyingi kuliko maelezo. Hakutunga peke yake nani? Imamu Nawawi. Wametunga watu wengi kwa mujibu wa hii hadithi. Wengine wametunga hadithi zinazungumzia fiki, wengine wametunga hadithi zinazungumzia itikadi, wengine wakatunga hadithi zinazungumzia wake za Mtume, almradi 40 40. Yeye alivyokaa akajipinda, kitabu anakitoa mfukoni, anakiweka mezani, changu hiki 40 zangu kama walivyotunga wenziwe. Umma mzima ukapiga saluti, ukaserenda. Nyuso za wasomi kama Imam Nawawi wote macho chini, wakakubali kwamba hiki ni kitu hatukukiona, lakini amekiona nani? Nawawi. Hiki kitabu Arbaini Nawawiya usikione hivyo, ni kitabu kingine kabisa. Hiki ndio ambacho kinachotafsiri Qur'ani nzima. Hiki kitabu ndio kilicholeta mageuzi ndani ya umma huu. Hiki 40. Asili ya hadithi zenyewe ni 42, sio 40. Na asili ya kitabu chenyewe kuna mmoja wa maulama anaitwa Ibn Salah. Ibn Salah huyu ni mmoja wa maulama wa enzi hizo, na Ibn Salah huyu naye ni mmoja wa maulama walimu wa Imamu Nawawi. Alikuwa msikitini siku moja, akawaeleza wanafunzi wake, kaeni hapo nikutajieni hadithi kadhaa. Akazitaja, zilikuwa ni 27. Imamu Nawawi siku aliyonuia kutafuta hadithi 40 kwa ajili ya kuitikia wito wa nini? Wa hadithi ya Rasuli, yeyote atayeandika 40 akahifadhisha, atahifadhisha 40 atafufuliwa katika kundi la maulama. Basi ghafla moja watu wakajikuta zile alizozikushanya Imamu Nawawi ni kama zile zile au ni zile zile alizotaja nani? Ibn Sharaf, ila Imamu Nawawi amezidisha. Kitabu kina kima kikubwa sana. Mnamjua Imamu Shafi ni nani? Baada ya Imamu Shafi kwa umaarufu, baada ya Imamu Shafi katika kutengeneza umma, hakuna baada ya nani? Ya Imamu Shafi aliyekuja kama nani? Kama Imamu Nawawi. Kwa hiyo huo ni mukhtasari mdogo tu kuhusu kitabu chenyewe, na kwa mujibu wa jalsa ilivyo itabidi tuishie hapa. Jalsa hii ingekuwa ni jalsa ya chuoni kule tuliko, tungemgusia kila mmoja kwa mujibu wa fani yake alionayo, apate kujua umuhimu wa kitabu cha Imamu Nawawi kwa hapo chuoni. Na hapa pia leo tutapanga muda, twaweza tukakugusia umuhimu wa kitabu cha Imamu Nawawi kwa kutumia fani yako ya uvuvi. Ukashangaa habari za uvuvi zimo ndani ya 40. Ukashangaa habari za taxi driver zimo ndani ya nini? Ya 40. Muda haupo, dakika zetu ni ngapi? 30. Ina maana 30 baada ya siku 30 pengine 29 tusidiriki kitabu. Kwa hiyo tutaondoka na kitabu kwa mujibu wa fiqh. Hatutaondoka na kitabu kwa mujibu wa funun, kwa mujibu wa fani za watu wavivu tukawafaidisha, wavuvi tukawafaidisha, na mataxi driver tukawafaidisha. Hadithi ya kwanza aliyoanza nayo Imamu Nawawi imepokelewa na Umar bin al-Khattab. Anasema Umar bin al-Khattab, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala akisema, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yunkihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadithi hii ina riwayat, lakini hatutozungumzia riwayat. Kuna riwaya ya jamu na riwaya ya mufrad. Almuradi innamal a'malu binniyat, amini usiamini.
Anasema Rasuli, amini usiamini, na si jengine ila hili. Lipi? Al-amalu binniyat. Kila amali zote ni kwa mujibu wa nini? Wa nia. Unaona mlango wa mwanzo, hadithi ya mwanzo tu aliyoanza nayo nani? Imamu Nawawi. Ndio maana maulamaa wakaserenda, wakapiga saluti, nyuso zao chini, vitabu vyao vyote wakaviwacha, wakasema hiki kitabu Arbaini Nawawiya tunakisomesha. Arbaini Nawawiya, kile kitabu kama nilivyokueleza, ukisikia 40 usije ukafikiria ni Nawawiya, zipo nyingi. Kwa hiyo lazima utie Nawawiya ili watu waelewe kwamba ni zile ambazo alizozikushanya nani? Yahya ibn Sharaf an-Nawawi ash-Shafi'i. Ameitwa Nawawi kwa kunasibishwa na mji wao kunaitwa Nawa, ndio akaitwa. Kitabu hiki ni zile 40, sio aliyozikushanya yule wa Makunduchi, sio aliyezikushanya yule wa Bara, sio kile kilichokushanywa na Mpemba, bali ni cha yule yupi? Wanawa. Ameanza innamal a'malu binniyat. Leo tupo ndani ya mwezi Ramadhani, hivyo nieleze nini nia yako uliyoinuia mara hii katika Ramadhani? Fursa ndio hii, pengine hujaiona, ila mimi nimeiona. Nimeona bora nikutanabahishe mapema. Sahihisha nia, usije ukawa umefunga kama wafungaji. Maana mimi Mzanzibari, nchi ndio hii, kila mmoja akafunga na ukafanya nini? Ukafunga. Funga kwa lengo la kutarajia nini? Malipo kwa Allah. Hadithi nyingine imekuja lakini haimo ndani ya 40. Man sama Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote yule atayeswaumu funga ya Ramadhani imanan, huku akiamini kwamba ni faradhi, huku akiamini kwamba kesho anakwenda kukutana na Mola wake, huku akiamini kwamba funga hii itakuwa ni sababu ya yeye kuepukana na shari za kiamani, ghufira lahu min dhambi, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa kutokana na yale yaliyotangulia katika dhambi zake. Kwa hiyo sahihisha nia. Jambo la pili, si mbaya ukinuia kwamba Mola wangu, wanangu wamekuwa ni watukutu, na kuomba Mola wangu, Ramadhani hii, funga yangu hii, Mola wangu nitengenezee wana. Maana tunawajua wana sote wazazi. Fursa ndio hii, pengine mwanao yupo chuoni, waweza ukanuia Mola wangu, pamoja na malipo ninayotarajia nafunga kwa kuwa hii ni faradhi, pia naomba mwanangu chuoni kule, sina shilingi ya kumlipia mwanangu, na mimi nataka mwana awe kama wa wenzangu wana. Maana daktari tunaye, maana yule tunaye, na shekhe tunaye, na wewe umependelea mwanawe na mwanao hajaitwa daktari, lakini huna shilingi mbili tatu za kumsomesha akawa nani? Akawa dokta. Nuia, Mwenyezi Mungu atakufungulia kwa Ramadhani hii na mengineyo. Kwa hiyo anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mmoja atalipwa kwa kile alichokinuia. Kama umenuia lolote lile utalipwa kwa hilo. Tunakuomba kabla ya kutanguliza dunia, nuia tusalimike kesho mimi na wewe akhera. Akaongeza akasema faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih, yeyote yule ambaye kwamba atakuwa kama amehama mji, hijra ni kuhama, ila Allah wa rasulih, fahijratuhu ila Allah wa rasulih. Na sisi sasa hivi tumehama vyakula, Kati yenu kuna mtu kala hapa ndani ya saa moja iliyopita? Yupo mtu kala hapa ndani ya saa moja iliyopita? Hata yule aliyoko hospitali, hata babu yangu aliyenizaa, sikueleze wewe, maana wewe wanizidi umri. Ina maana babu yangu mimi na babu yako, babu yako amemzidi wangu umri. Huyo babu yako haamini iweje mwezi Ramadhani ale mchana. Tuna wazee hawakubali kabisa wale mchana. Sikueleze mimi na wewe vijana, twatembea kama mastrekers, hakuna mtu kala hapa. Tumehama nini? Vyakula. Hadithi hii maulama wanasema hii hadithi ndio baba wa ibada zote. Tutaenda hadithi baada ya hadithi na tutakuonesha kwa nini Imamu Nawawi watu wakaserenda kuhusu kitabu chake hicho ambacho mimi na wewe hatukukipatia nini uzito. Wanasema hii hadithi ndio baba ya ibada zote, hatulipwa mtu yeyote ibada yoyote ile ila kanuia. Wenziwe wakashangaa, hadithi tuliziona sisi hatukuziandika. Kwa hiyo katika faida ya hadithi kwamba yeyote ambaye kwamba hakunuia leo kwamba anuia ili alipwe kesho, fursa bado haijatoka, siku haijamaliza, afanye tajdidi nia, afanye nia upya, madamu bado futari hajafuturu, siku haijapita. Kuanzia leo mimi na wewe tujiulize, ni kwa nia ipi? Je, tumefunga ili jirani atuone kwamba ni wafungaji? Je, tumefunga ili tumuridhishe boss, kazi isije ikafa na hali kadhalika. Hadithi imeteremka siku ya hijra ya Maka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anahiji, anafanya hijra, anatoka Maka kuelekea Madina. Alikuwa yeye na Abubakar as-Siddiq, muhajirina wengine wakaja. Walipozidi muhajirina akawatanabaisha, ndio akawaambia, jamani, mtina macho hala hala, innamal a'malu binniyat, kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa nia. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, yeyote aliyekuwa kauhama mji Maka kuja Madina kwa ajili ya Rasul na Mola wake na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hijra yake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na nani? Na Rasul. Na yeyote atayekuwa kahama, faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, yeyote aliyekuwa kahama kwa ajili ya dunia ili aipate, maana Madina pana biashara pale. Au imraati yunkihuha, au kahama katoka Maka kwa kuwa kuna bibi mmoja mtoto wa kike mrembo, kahama kutoka Maka kwenda wapi? Madina, naye akahama ili amuwahi. Fahijratuhu ila mahajara alaihi, basi kuhiji kwake ni hapo atapomuoa yeye, imetoka. Ni hapo atapofanya biashara Madina, imetoka. Fiki ya hadithi, tutangulize nia kila ibada yote. Sikutizama muda nilivyoanza, hata kama dakika 30 zitakuwa hazikuisha, mtanisamehe na chelea zidi, na kama nimezidisha na kuombeni muniwe radhi. Sikuwa na budi ila nimzungumzie Imamu Sharaf ambaye ni nani? Yahya ibn Sharaf An-Nawawi. Na sikuwa na budi ila nitoe utangulizi wa kitabu, maana kitabu mimi na wewe tumekitohoa. Mimi binafsi bado ni mwanafunzi, lakini lau nitarudi chuoni nikarudi nipo salama salmini na uhai wangu, kitabu cha mwanzo nitaanza kusomesha Arbaini Nawawiya kabla ya Fiqh Sunna na kitabu chengine chochote kile. Maana Arbaini Nawawiya habari ni nzito, tuendako tutazikuta. Ndio maana utaona umuhimu wa wewe na wewe kwenda kukisomesha Arbaini Nawawiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amezungumza sana kuhusu dua hii, anasema kila